Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, ni kwa mara nyingine tena tunaendelea kuelezana habari za shetani, tabia yake, dalili zake na kazi anazozifanya katika mwili wa mwanadamu. Shetani hakuumbwa kwa ajili ya kukaa kwenye mwili wa mwanadamu. Shetani ameumbwa akakae maeneo maalum aliyomwambia Mwenyezi Mungu, baharini, kwenye mito mikubwa, jalalani, chooni na maeneo mengine yote aliyomwekea Mwenyezi Mungu kuishi. Kwa unapoona shetani anaingia kwenye mwili wako, tegemea kero tu katika mwili wako, na hakuna anayeweza kumuondoa mwilini kwako shetani ila ni Mwenyezi Mungu kwa kupitia kinywa cha Rasuli sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sasa nisikilize, ni mimi msimulizi wako, mwelekezaji wako Sheikh Mwaipopo, na napenda usikilize tu dalili hizi, sio lazima nikuhudumie mimi au nikutibu mimi. Kama unaye shekhe sehemu yoyote, unaweza ukaenda akakupa tiba unayemwamini, kwa sababu mtu asije kafikiri nazungumza kila wakati ili ulete pesa kwangu nikutibu. Hapana, hapana, itakuwa ni husuda huu au itakuwa ni maneno ya kuwadanganya watu. Mimi natoa maelekezo, ukiona mimi vema naweza nikakusaidia, nipigie simu. Namba zetu ziko chini hapo, popote ulipo. Ukiona unaye shekhe, na nitoe tu wito kwamba si kila shekhe anaweza akajua tiba. Tusidanganye watu. Tiba ni watu maalum. Unaweza ukaijua Qur'ani nje ndani, lakini tiba ukawa hujui. Na unaweza kuwa hujui Qur'ani inavyotaka ukazama, na unajua Qur'ani kidogo tu, tiba ukaijua. Hii tiba ni fani tu, lazima watu tuambie kweli. Kwa hiyo sizungumzi kwamba lazima uje kwa Mwaipopo, lazima uje kwa Mwaipopo, hapana. Kama unaye shekhe unayemwamini kwamba huyu shekhe atanipa tiba inayotakikana isiyokuwa na makando kando kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, basi wewe nenda ndugu yangu, wewe nenda, sababu kuna watu wamejiveka ushehe, wanafanya ushirikina, wanawapigia watu malamli, wanawapa maelekezo ya kishirikina ya kichawi, wanafanya kazi zile zile za ushirikina, na kumbe mtu huyu anachafulia mpaka sifa ya Uislamu. Kumbe yeye hata inawezekana sio Muislamu, kapandikizwa tu pandikizi ili aonekane kwamba na yeye Muislamu, wakati Uislamu umekataza na kuharamisha mambo hayo. Kwa hiyo sina maana kwamba wewe lazima uje kwa Mwaipopo, la hasha. Yaani wewe ni lazima ukajitibu kwa shekhe yoyote, ila kama unaona mimi nafaa, basi nipigie simu yangu, mimi nitakusaidia popote ulipo duniani, nitakupa gharama, na gharama yetu sio kubwa mpaka ukashtuka, hapana. Kwa Ulaya nitakutumia kwa DHL, na hiyo gharama ya kutuma utalipa mwenyewe, mimi nakutumia hiyo pesa, unatuma tunalipa pale DHL na kutumia kwa gharama nafuu tu. Ugonjwa ambao labda ungemaliza mamilioni unaweza ukatumia hela kidogo tu, kumbe ni shetani. Sasa kero za bayana kwa mwanadamu za jini, naomba mzisikilize. Unapokuwa na jini au uchawi mwilini mwako au shetani, malazi ya kichwa yasiyokuwa na sababu yoyote, na mara nyingi huwa kichwa cha upande mmoja au homa isiyokwisha. Yaani ukishakuwa na jini au uchawi, maumivu makali sana ya kichwa, lakini dalili ya kwanza kinaumia upande mmoja na maumivu yasiyokwisha maisha yako yote. Dalili ya pili, kushindwa mambo ya kheri kama kumtaja Mwenyezi Mungu, swala na mengineyo. Dalili ya tatu, kubadilika hali yake ya kawaida ya kiakili. Yaani unabadilika hali ya kawaida ya kiakili. Watu wanashangaa, bwana mbona amekuwa hivi siku hizi? Huyu mtoto vipi? Mbona alikuwa zamani mtu mwema? Wewe bwana vipi? Yaani akili yako inayumba. Watoto wa mjini wanasema dishi limecheza. Dalili ya nne, kupandisha mashetani kwa kulia na kuzungumza, iwe kwa lugha inayofahamika au isiyofahamika. Kuna wengine wanapandisha kabisa, na si kila mtu anaambiwa ana jini lazima apandishe, hapana. Kuna mtu unaweza ukawa na jini lakini upandishi. Wallahi billahi, watu wajue, unaweza ukawa na shetani wa kijini analeta tafrani na kero mwilini mwako, lakini hapandishi. Na kuna mtu ana shetani anayepanda. Ili naona walifahamu. Dalili ya tano, maumivu katika viungo mpaka ikadhihirika matibabu yake, yani ikashindikana kabisa matibabu yake. Mtu unakuwa na maumivu makali sana kwenye viungo vyako, lakini kila unapotibiwa huponi. Daktari haoni ugonjwa, au leo anaweza kaona hili, kesho hili. Hiyo ni dalili ya mtu mwenye shetani wa kijini. Dalili ya sita, kukaa kimya, uvivu na kupenda kulalalala. Yeye unakuwa unapenda kukaa kimya sana peke yako, unakuwa mvivu sana na unapenda sana kuwa unalala kila wakati. Dalili ya saba, kubadilika tabia. Mfano, mtoto alikuwa mtiifu, ghafla akageuka akawa mtukutu Au alikuwa mchangamfu mara akawa mkimya kupita kiasi, au mtu aliyekuwa ni mwema kupenda, anakuwa anapenda manukato, mara tu akaanza kuyachukia, au endapo alikuwa ayapendi ghafla akageuka ni mpenzi mkubwa, au alikuwa msafi mno kisha akawa mchafu kupita kiasi. Naomba msikilize haya mambo. Yaani mtu alikuwa anapenda hiki, ghafla tukabadilika kuwa hiki bip. Mtu alikuwa msafi, unashangaa akawa mchafu ghafla. Mtoto alikuwa mtiifu kwa wazazi, mara akawa mtoto wa hovyo ghafla. Mtoto alikuwa anapenda masomo, ghafla hovyo, mtoto hapendi masomo. Wewe mtu mzima ulikuwa unakwenda kazini, unashangaa tumeacha kazi ghafla, mimi sitaki kazi. Mkeo anakuuliza, mume wangu naacha kazi, tutaishije? Mimi sitaki kazi. Ukiona kama uwezekani, nenda ukafanye kazi. Hii ni dalili ya mtu mwenye shetani wa kijini. Dalili ya nane, kuhisi dhiki kufaa, yani unahisi dhiki, kuhisi dhiki kifuani, hasa baada ya swala ya alasiri au magharibi. Dalili ya tisa, kuchukia mkusanyiko wa mambo ya kheri kama darsa, kupenda kukaa peke yako pamoja na kufanya mambo ambayo huko nyuma ulikuwa ni mwenye kuyafanya. Yani unachukia kukaa msikitini kusikiza darsa na unapenda sana kuwa unakaa peke yako. Dalili ya 10, kubadilika uso wake rangi mtihani, yani uso unabadilika rangi. Dalili ya 11, kuzuka uhasama baina ya mume na mke na kugombana baina yao na kuwa mkali kwa familia bila ya sababu za msingi. Yani ghafla tunashangaa mmekuwa wewe na ugomvi na mumeo, wewe na ugomvi na mkeo, unakuwa mkali sana. Yani umebadilika tu, unakuwa mkali sana mpaka kwa watoto, kupiga watoto, unakuwa mtu mjeuri sana, watoto hawana amani wakikuona, mkeo hana amani au mumeo hana amani. Hii ni dalili ya wazi ya mtu mwenye shetani wa kijini au kafanyiwa uchawi. Dalili ya 12, kuishi unasemeshwa na kuamrishwa mambo na kutoyapenda kula, na wapo baadhi ya watu hawapendi kula kwa sababu huwa wanakula na viumbe wa ajabu ambao huwa wanatembea nao au wanatemea mate au makohozi pamoja na mafua katika hicho chakula. Yaani kuna baadhi ya watu wao wapendi hata kula na watu, kwa sababu wao watu wanakuwa wanakula na viumbe wasioonekana. Anapotaka kula yeye huyo mtu, kumbe kuna shetani anakuja anatemea makohozi kwenye kile chakula chake, alafu yeye subhanallah, Mungu atunusuru. Wallahi Mungu atunusuru na viumbe hawa. Ni hatari na ni balaa. Na kwa kweli na kuelezeni, hatari na ni balaa. Mwenyezi Mungu atulinde tu na tuepushe kuingiliwa na mashetani. Dalili ya 13, kujishughulisha na matembezi yasiyo na lazima tena bila ya kuchoka. Yaani unakuwa unajishughulisha na matembezi yasiyo na lazima bila kuchoka, mara uende huku, mara uende huku. Watu wanakuambia mbona utulii nyumbani we mtoto? Kama ni mume wangu, mbona wewe hata utulii nyumbani? Kama ni mke wangu, mbona utulii nyumbani? Yaani yeye nyumbani hatulii, akifika tu nyumbani yeye ametoka. Akifika tu nyumbani yeye ametoka. Hii ni dalili ya mtu mwenye shetani. Tena wengine mpaka kumfanya mtu anakuwa mzinifu kweli kweli. Wallahi, siku moja nimalize na kisa hiki au nikueleze kisa hiki ili ujue kwamba jamani, mambo mengi yanatufika, watu wasifikiri ni maradhi ya kikawaida. Hata uzinifu, hata ulevi, ukahaba huu. Kuna mtu anaweza ukashangaa akawa kahaba ghafla tu. Kijana mmoja nilikutana naye Kahama, simtaji kwa jina, nakupeni kama mawaidha watu. Ukijana akaniambia, Sheikh Mwaipopo, mimi nina wake watatu. Ana wake watatu, ni Muislamu. Anasema kwa siku moja lazima akazini na wanawake wawili, akikosa wawili atazini na mwanamke mmoja. Mungu ni shahidi na niko hapa Dar es Salaam. Ukijana ananiambia, anasema hata akiwa msikitini anasali na anasijda anasali, akiwa anasali Allahu Akbar, tayari pale pale anapata mfadhaiko, anapata ashki, anapata matamanio ya tendo la ndoa, mwili wake wote anajihisi kama yuko na mwanamke, anamtaka mwanamke, hata kama na hela, hana hela. Anasema akitoka nje, akikutana na mwanamke yoyote, hata we ofisa wa serikali, akimtongoza tu yule mwanamke lazima akubali, hata kama yeye hana hela. Yule mwanamke ataenda kutafuta hoteli, watazini, na anasema akifika chumbani atashughulika, atacheza mpira na atafunga magoli hata matatu. Lugha ya kikubwa hii mnanielewa.
Atafunga magoli hata matatu. Akishafunga magoli matatu anatoka, na akienda nyumbani kwake kwa mke mwingine, mke wake wa ndoa, atafunga magoli hata matatu. Kwa akili ya kawaida aingia akilini Waislamu. Huyu ni shetani mbaya sana. Huyu kijana alikuja kwangu, nilikuwa Kahama pale, tukamfanyia dua, tukampatia huduma zetu. Huyu kijana sasa hivi yuko safi kabisa. Alikuwa haamini haya mambo. Alikuja akaniambia, Bwana Mwaipopo, kwa kweli Mwenyezi Mungu anaweza na Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo kuna watu wengine hata kutulia na wake zao wanashindwa. Jamii inamshangaa bwana, mke wake mzuri, mke wake mtulivu, lakini tunashangaa sasa bwana ni mzinifu. Hatujawahi kuona mzinifu kama huyu. Ni mkorofi kwa mke wake. Wengine wanashangaa mama huyu, mume wake anampa kila kitu, lakini uzinifu aachi. Wengine utakuta mtoto huyu nyumbani kwao kipo kila kitu, lakini mtoto kila siku aende night club, aende madisco, aende mabaa kazini au akaziniwe. Mtoto gani huyu? Mnabaki mnahangaika, kumbe mwenzenu ana shetani wa kijini ameshaathirika. Ndugu yangu, usikate tamaa. Hayo yote ni mambo ya shetani, kazi ya shetani. Tupigie namba zetu za simu zinapita hapo chini. Ukiwa Marekani, ukiwa Uarabuni, ukiwa popote duniani, madamu unaweza ukapiga simu hii kwa kutumia WhatsApp yangu. Hiyo simu ya Voda na MP na Tigo, hizo simu zote za Voda na Tigo ni za kwangu mimi Sheikh Mwaipopo. Nipigie, niko Dar es Salaam. Kwa watu wa Dar es Salaam, wewe njoo moja kwa moja paka Dar es Salaam Magomeni, Buguruni, sio Magomeni, Buguruni. Fika sheli hii ya Buguruni hapa. Hapa ni ofisini kwetu tupo. Fika sheli hapa Buguruni, uliza msikiti mdogo, kuna msikiti mdogo hapa sheli, mbele ya msikiti ya Kibla kuna ofisi yetu. Utaingia hapa ofisini biidhnillah, inshallah tutakufanyia dua na kadhalika, na tukupatia huduma vizuri. Watu wa nje popote ulipo tutakutumia kwa DHL. Utatoa gharama za DHL, utatupa na sisi kama fidia ya hizo dawa tunazokutumia, na hususan mafuta haya ya ajabu kabisa. Haya mafuta ni kama mafuta tukiona, lakini kaka yangu, baba yangu, mdogo wangu, usipime. Mungu ashindwi na kitu. Utakapotumia na ukisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa safi. Usichelewe kusubscribe, kucomment, kushare ili uendelee kupata vipindi vyetu vingine na kujua maradhi ya shetani yakoje na dalili zake. Na kwa uwezo wa Mungu sasa wewe utakwenda utapona, na ukipona utaendelea kujenga taifa lako au uchumi wa familia. Na nimalizie na kukwambia ndugu yangu mtazamaji au msikilizaji unaniangalia kupitia YouTube yetu ya Mwaipopo Online TV, unapokuwa na maradhi yawe ya kishetani yawe ya kawaida kwenda hospitalini, amini usiamini, uchumi wa familia unakuwa chini, uchumi wako unakuwa chini, uchumi wa nchi yako utakuwa unadhorota tu. Na ndio sababu hata serikali zote duniani zinajitahidi kutengeneza uchumi na kupambana na maradhi ambayo sio lazima katika jamii. Kwa hiyo wewe unapobaki kuangalia maradhi unayasinzia, utakuja kujikuta sasa afya yako yote imeharibika na ndugu zako wote wanakukimbia, kwa sababu udugu wa sasa tunapendana tukiwa na maisha, tukiwa na pesa. Ukiwa kama huna pesa hakuna ndugu atakuja kwako. Yaani huu ndio kweli. Lakini ukiwa na pesa hata babu wa babu wa babu yako atasema yule ni ndugu yangu, tena damu yangu, na ataonyesha mapenzi kwako kwa sababu una fedha. Kwa mimi nikuombeni tu, namba zangu za simu ziko chini hapo, nipigie muda wowote. Kwa watu mlioko Amerika, Ulaya, usiku kwenu kwetu ni mchana, mchana kwenu kwetu ni usiku. Mimi nitapokea simu. Nikushukuruni sana. Mungu awabariki inshallah. Mungu akuwafanyeni wepesi, akuondoleeni maradhi nyinyi na sisi, na Mungu atupe ulinzi wa malaika wake, tulindwe kwenye majumba na vitanda vyetu. Adha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.